OpoaTV, sauti ya wote.
Kinachofuata ni kipindi cha Faraja kwa Wagonjwa.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Naomba tuanze kipindi chetu.
Sawa sawa.
Ili tupate kukufahamu wewe ni nani, unapatikana wapi, Na una shughuli gani na ni kwa nini unahitaji kupata msaada kutoka kwetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Colonel Petro Garukwelele.
Unapatikana sehemu gani?
Napatikana katika kijiji cha Nyakanazi, mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo.
Ni kwa nini unaomba msaada?
Mimi ni mwenye familia hii, lakini pia ni mlemavu wa miguu. Huwa natembea kwa shida sana, kwa hiyo siwezi kufanya kazi ngumu. Lakini pia nimejitahidi, nimefuga kuku. Kuku hizo zina changamoto, zinakosa chakula, zinakosa pia madawa muhimu kama vile madini chuma yanakosekana, kuku zinaanza kuharibika, zinakula mayai. Kwa hiyo nahitaji msaada, nikipata msaada nitaweza kuendeleza hii fani vizuri sana na itaweza kunisaidia katika uzee wangu. Mimi na umri mrefu kidogo, na umri wa miaka 60. Na pia niliwahi kuugua TB na ndio ilinipelekea ubovu wa miguu.
Na katika mtaa wako huu viongozi wanakutambua?
Viongozi wananitambua, hata mtendaji ananitambua na balozi ananitambua, mwenyekiti ananitambua.
Na katika maeneo yako haya unayoishi au tuseme Nzengo, unashirikije pindi matukio yanapotokea, mfano misiba, sherehe, unapata nafasi ya kushiriki?
Napata nafasi ya kushiriki. Misiba inapotokea huwa naenda na wafariji, nakaa pamoja nao, alafu ndio narudi nyumbani.
Kuna kiongozi yoyote ambaye anapafahamu hapa kwako?
Kiongozi anayefahamu hapa ni balozi wa kwanza. Ila mtendaji kulingana na kazi zake nyingi hajafika hapa nyumbani.
Na kuna shida yoyote ambayo ulishawahi kuipata kama mwananzengo ukaipeleka kwa balozi na ukasaidiwa?
Kwa balozi bado sijapeleka shida, isipokuwa nienda kujitambulisha tu. Maana hapa nilipanunua hivi karibuni tu.
Wewe umesema ni mlemavu wa miguu. Kuna mashirika mengi mbalimbali ambayo yanasaidia wazee na walemavu. Ulishawahi kubahatika kukutana na shirika lolote?
Kwa kweli bado, isipokuwa TASAF ndio niliandikisha jina, lakini majina hayo hayajarudi. Na nimeambiwa kwamba labda mwezi wa 7 ndio inaweza yakarudi tukapigwa picha.
Una muda gani umejiandikisha TASAF?
TASAF nafikiri sasa hivi inaweza ikafika miezi 3.
Na tunafahamu kwamba mtu anaweza kuwa na mradi zaidi ya mmoja. Sasa hivi hapa kwako una mradi wa kuku. Ukipata nafasi nyingine au ukapata uwezeshaji nje ya huu mradi, unaweza ukafungua mradi gani mwingine ambao unahisi unaweza ukawa mzuri upande wako?
Mradi ambao nitaka nifungue ilikuwa ni biashara ya chakula cha kuku. Hiyo chakula cha kuku ninauhakika nayo sana, kwa sababu najua kinapatikana wapi. Na mradi huu wa kuku sio mdogo sana. Nimeplani kwamba niwe na kuku hata 200
Ndio.
kwa mwaka mmoja, na inawezekana kama nikipata kuwezeshwa, inawezekana kabisa. Sababu nikipata ile madawa ambayo yanazuia magonjwa, kinga, nikashughulika na kinga, nikatengeza joto vizuri la kusaidia pale wanapolala, hawezi kuwa na koa koa, hawezi kuwa na alisha alisha.
Ndio. Na wewe unafuga kuku wa aina gani? Kuku wapo wengi, labda utuambie wewe unafuga kuku wa aina gani?
Hawa kuku nimechanganya, wamo wa kisasa lakini zaidi wako wa kienyeji. Wa kienyeji kwa sababu ya uimara wao, afya yao haidhuriki sana, ndio maana hawana gharama sana. Ndio maana nimeanzia na kuku wa kienyeji wengi zaidi. Lakini baadaye nikipata uwezekano nataka kuhamia kwenye kuku wa mayai.
Huu ufugaji wa kuku wa kisasa na wa kienyeji hapa kwako ukoje? Wote wanakuwa wako kwenye banda moja au kila kuku ana banda lake?
Au kuku wa kienyeji kwa sababu najaribia kwanza, Nimewachanganya kwanza mahali pamoja, kwa sababu mtaalamu aliyenishauri aliniambia kwamba hata wanaweza kukula chakula cha wenzao hivyo hivyo kama wanavyokula wengine, lakini baadaye watakuwa wanataga mfululizo, yaani hawana muda wa kulalia. Kwa hiyo na mimi nikafurahi, nikapenda nianzishe haya maono, niangalie, kwa sababu kazi kubwa nataka kuhamishia kwenye kuku wa mayai. Unapata wateja kila siku na unapata hela kila siku. Lakini hawa wanyama hawa nani wa kienyeji tunauza mpaka miezi 6 au 7, yaani imeshakuwa. Ukiwa na miezi 7 basi ukiwa na vifaranga vyako vimepita kama 100, unaweza ukapata milioni 1 kwa miezi 6. Ukivumilia mpaka mwaka mmoja unapata milioni 2.
Na tunaomba tuzungumzie kitu kingine ambacho kitakuwa ni cha muhimu sana.
Sawa sawa.
Hawa kuku wako wana mabanda ya kutosha?
Hao kuku wangu hawapati mabanda ya kutosha. Kwa mfano walioko nyuma kule, mvua ikinyesha hawana pale pa kukimbilia. Nina banda ambalo natumia kama bafu, lakini na lenyewe pia linavuja. Kwa hiyo wanakosa kimbilio. Walio salama ni kidogo ni vifaranga ndio vina kibanda, lakini na kibanda chenyewe kinavuja pia. Nategemea kupata nyasi, labda sijui niezeke, kwa sababu sina uwezo wa kununua bati. Ningepata bati, ningeweka bati ili wakawa salama. Alafu kulala inabidi walale ndani, napolala nimewatengenezea vichanja, ila natumia dawa ya sumu ili nisizulike mimi na kuku wasizulike. Kuna dawa fulani ya utitiri. Kwa hiyo nikinyunyizia huo utitiri unakufa. Kuku hawashwi na mimi pia nasalimika.
Sawa. Katika kila kazi lazima kuna changamoto zake. Unaweza ukatuambia kama kuna changamoto unazipata wakati unaendelea kufuga hawa kuku wa kisasa na wa kienyeji?
Sawa sawa.
Tuambie kama kuna changamoto tunaipata.
Changamoto kweli nayoipata kwanza ni mazingira. Nilipoanza kufuga kuku zimeanza kufa. Zingine zinaliwa na mbwa, zingine zinaliwa na wanyama. Sasa baadaye nikaona kwamba nijenge banda nizungushie. Lakini hilo jenga pia nimejenga la muda tu na lenyewe litaisha kwa sababu nimetumia majamvi ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni changamoto imenipelekea kuku kupoteza kuku 11. Zilienda kwa mazingira ambayo nilikuwa sifahamu zinaendaje. Lakini baadaye mbwa akionekana na kamata kuku za jirani huko, wanawaza kuwalipisha wale wenye mbwa. Ndio nikagundua kwamba na kuku zangu zinaliwa na mbwa. Na juzi hapa nimeona kwenye kichaka kuna manyoya mengi, kumbe kuku zangu zilikuwa zinaliwa hapa karibu. Sasa kwa hali hiyo kweli ni changamoto hiyo, lakini kutokana na mazingira yangu yalivyo kiuwezo, hajawa rasmi kwa ajili ya kufuga. Kuku wa kienyeji wenyewe wanapenda utengeneze ua, alafu juu zibe wasiruke, alafu pia wahakikishe kwamba kuna vibanda vya kupumzikia jua kali, kunywa maji, wanafurahi sana, wanaishi vizuri. Sasa haya mazingira sijayarekebisha vizuri kulingana na uwezo nilionao. Na pia kuna tatizo lingine la dawa. Dawa za kuwatibu ni hafifu sana, kinga ni hafifu sana. Kuna dawa zingine naelekezwa lakini siwezi kuzipata. Hata leo mtaalamu mmoja nimempigia simu akaniambia kuku kama anakula mayai wamepungukiwa madini chuma. Lakini madini chuma yana makonokono yanapatikana, lakini sasa uwezo wa kununua sina. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, yani kwamba ningekuwa na uwezo ningefaulu sana, na machungu sana, kwa sababu najua kwamba hii ndio mkombozi wangu.
Tuna nafasi hapa, unaweza ukawaambia watu wanaokutazama. Wapo watu ambao wanapenda kukusaidia, ambao wana moyo wa kukusaidia. Wangekusaidia hususan upande gani ambao wewe unaona umezidiwa au umeelemewa?
Kwanza mahali ambapo nimelemewa kabisa, niseme pale ambapo ile kazi ninayofanya. Kazi ninayofanya ni ya ufugaji. Kwa hiyo kwanza ningesaidiwa upande wa ufugaji, moyo wangu ungeridhika sana, kwa sababu ufugaji ndio kazi ambayo naifanya sasa hivi. Hizi zingine ambazo sijaanza, sijajua uhakika wake. Lakini hii na uhakika nao kwa sababu nimeshaifanya tayari.
Kwa afya yako hiyo na hali yako ya miguu, ulishawahi kufikiria kutumia chombo chochote cha usafiri? Labda ni chombo gani kinaweza kikakufaa?